Wakulima mkoani Kilimanjaro wamekuwa wakisumbuliwa na ndege aina ya kwelea kwelea ambao wanafanya uharibifu katika mazao yao, lakini timu ya udhibiti kutoka TPHPA iliwasili mkoani Kilimanjaro Moshi DC na kudhibiti zaidi ya ekari 700. Hamza Mhija, afisa kilimo na mratibu wa visumbufu vya mazao na viuatilifu Moshi DC, amesema hali ilivyo kwa mwanzo ilikuwa ni mbaya, lakini kwa sasa tumeokoa sehemu kubwa.
Kwa kweli kusema ukweli, yani kabla ya kudhibiti ndege walikuwa ni wengi mno mno, yani simu kwa muda ilikuwa inapigwa kuanzia wakulima, wananchi, wa maafisa kilimo mpaka waheshimiwa madiwani kwamba hali ni mbaya, hali tete, na tukaamua kwenda kuingia field, tukapita mashambani, tukaenda mpaka maeneo ya malalo ya ndege, na tukaona kweli makundi yalikuwa ni mengi sana, tulikuwa hatuna raha hapo ofisini, na tukafanya jitihada kubwa sana kuwaita mamlaka ya udhibiti wa visumbufu vya mazao na viuatilifu Tanzania TPHPA, na kwa bahati nzuri Mungu ni mwema, waliwasili na zoezi la unyunyuzi wa sumu kwa ajili ya udhibiti wa ndege hao waharibifu kwelea kwelea lilianza. Kwa sasa hivi nipo hapa shambani naona kidogo wapo, lakini sio wengi kama kipindi kile cha mwanzo, maana kulikuwa makundi makubwa sana, walinzi mpaka watatu shamba moja, na mwenye mali pia analinda. Ila sasa hivi kidogo hali sio ngumu sana kama kipindi cha nyuma, na mpaka hata waheshimiwa madiwani sasa hivi wanasema kwamba at least mmefanya kazi, kwamba upungufu umekuwa mkubwa. Kwa sasa hivi tunaelekea mwishoni mwishoni, hakika nadhani wataisha wote.
Na baadhi ya wakulima wameeleza hali ilivyo kwa sasa baada ya ndege hao kudhibitiwa kwa kiasi kikubwa.
Kwa kweli hapo mwanzo kabisa ndege ilikuwa ni nyingi sana, ila baada ya kupiga dawa ndege kidogo imepungua, yani ina afadhali. Wana ile kundi ambalo likipita asubuhi alipo tena limepungua.
Sasa hivi kuna at least asilimia kubwa wengi wamekufa. Kwa maana kwa sisi hapa kidogo at least, kwa sababu hatuko sana na mapori. Kwa sisi hapa tunaweza tukapiga ndege kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Ndege ikatulia ikarudi tena kuanzia saa 10 mpaka muda wanapoenda kulala saa 12. Kwa hapo mchana tunakuta tunapumzika kabisa.
Kaimu meneja wa TPHPA kanda ya Kaskazini, Jumaa Mwenye Mkuu, amesema serikali ina jukumu la kupambana na visumbufu katika sekta ya kilimo na sisi TPHPA tunatekeleza hilo.
Tuko hapa Moshi C kwa ajili ya udhibiti wa ndege waharibifu wa mazao. Kulikuwa na tatizo la ndege wanaoshambulia zao la mpunga katika eneo ambalo lilikuwa na ukubwa wa zaidi ya hekta 700, na mamlaka imefanya jitihada ya kuweza kufanya udhibiti. Kama mnavyofahamu kwamba Wizara ya Kilimo ina jukumu kubwa la kuhakikisha usalama wa chakula kwa wananchi, na jukumu hilo kwa sehemu fulani huwa linafanywa na mamlaka yetu. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa halmashauri ya Moshi, timu ya wataalamu TPHPA ilikuja kufanya survey, na baada ya survey ikafanya udhibiti katika hayo maeneo, na tunashukuru kufikia sasa kazi ya udhibiti kwa upande wa halmashauri ya Moshi imefanyika kwa ufanisi na hivyo kuweza kuokoa hekta za mpunga zaidi ya 700. Tumepita maeneo ya skimu mbalimbali na kuona kwamba hali ya ndege imepungua ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali.
Nao wakulima pamoja na afisa kilimo Moshi DC wametoa shukrani kwa serikali kwa kuwapa ushirikiano mkubwa katika kupambana na visumbufu hivi.
Tunatoa shukrani kwa sababu wametupunguzia asilimia kubwa ya ndege. Wametusaidia sana, na pia tunaomba pia wazidi kutusaidia kutokana na usumbufu kwenye mazao kama ya mpunga.
Natoa shukrani za dhati na pongezi kwa mamlaka ya udhibiti wa visumbufu vya mazao na viuatilifu TPHPA kwa kutukimbilia na kufanya kazi na mimi mpaka leo hii. Tunaamka asubuhi, tuna jioni, tuna spray, tunakagua mashamba, mpaka leo hii kidogo tunapata matumaini, sababu tofauti na mwanzo walivyokuja hali ilikuwa ni tete, makundi yalikuwa makubwa sana na ndege walikuwa wengi kama karibia hata milioni 5 huko. Sasa hivi wamepungua pungua sana, hata 500,000 sio kama wanafika, ambao ni Kwa kawaida huwezi kumaliza ndege wote, kama watabakia tu wachache ambao hawana madhara sana kwa mazao ya wakulima.